Moja kati ya vitu ambavyo huwezi kufanya mbele za watu ni kujamba. Hujanisikia vibaya, ndio. Hivi unafahamu kuwa kujamba kunaweza kwa kutengenezea mkwanja mrefu zaidi? Kwa mambo vipi?
Kama kawaida ndugu yangu.
Ushawahi kujamba mbele za watu?
Ah, hilo nalifanya kila siku ya Mungu. Hata mbele yako kajamba mbele yako kajamba mbele yako hapa najamba.
Unaweza kachia mzigo mwanangu hata hapo.
Mbele yako najamba hapa.
Hebu nionyeshe mwanangu.
Ah, ndugu yangu, najiandaa ndugu yangu, mimi nijiandae kwanza babangu. Mpaka nijiandae mimi ndugu yangu, inabidi nijiandae kwanza.
Au sio? Unaweza kujamba mara ngapi kwa siku?
Ah, kwa siku naweza kujamba hata mara 4, mara 5, mara 7. Yaani ipo izidi ipungui hata mara 10 mimi kwanza asubuhi mpaka jioni najamba tu.
Unakulaga nini mwanangu?
Ah, sasa supu ya utumbo, maviazi, miogo, juisi za miwa hizi ndio mpaka sisi tujambe. Kama vitu hivyo uli huwezi kujamba.
Tuko wote jamani?
Kwa mwanangu kwa siku ile mara 8, mara 10.
Mara 8 mara 10 za ngata ile ya Yusufu kimya. Unajua Yusufu kimya kimya ile kimya kimya.
Yusufu.
Kuna ushuzi wa Yusufu unaweza kabla unasikia harufu, unasikia harufu wote lakini hujui nani kajamba.
Hii noma, huyu hatumwezi. Hatumwezi.
Kutana na Paul Oldfield, raia wa Uingereza, alizaliwa mwaka 1966. Jamaa ana umri wa miaka 53. Anafahamika zaidi kama Mr. Methane, binadamu pekee anayefanya matamasha ya kujamba duniani. Mr. Methane alianza kufanya matamasha ya kujamba mwaka 1991 baada tu ya kuacha kazi kwenye shirika la reli la pale nchini Uingereza. Kupitia matamasha yake, Mr. Methane ameweza kutengeneza mkwanja mrefu kiasi cha dola za Kimarekani milioni 1.5, ni kama bilioni 3.4 hivi za Kitanzania. Yani nazungumzia bilioni 3 milioni 474 za kibongo. Sio mchezo, mkwanja mrefu kinoma. Mwaka 2009 mchizi akatimba mpaka kwenye British Got Talent pale kwenda kujaribu bahati yake, pengine angeweza kuwa mshindi, mmoja kati ya watu wenye vipaji vya ajabu duniani, lakini akafeli. Mchongo wake kama ukwenda hivi, baada ya majaji wote watatu kumuona kama anazingua, wakampuuzia. Mnyamwezi akusita, akarudi nyuma, alafu akajipanga, akaendelea na shughuli zake na mashow makali akanafanya. Mwaka 2010 jamaa akapata wazo la kufungua application ya michongo ambayo anafanya kwa watumiaji wa iPhone, lakini kampuni ya Apple ikampiga chini, ikaona michongo gani watuletea, hatutaki hizo mambo. Mchizi kama kawa kusita, akaendelea na matamasha, akaendelea kutengeneza mkwanja mrefu. Lakini kufika mwaka 2014 akafungua application kwa watumiaji wa Android ambayo ndio iko mpaka sasa hivi, na anatengeneza mkwanja mrefu kupitia application yake na kupitia matamasha ambayo anayofanya. Na kwa sasa ndo amejibatiza kuwa yeye ndio best performer katika show zake za kujamba. Hakuna mtu ambaye anaweza kuthubutu kuingia kwenye mchongo ambaye anafanya. E bwana, kama kawa na hii ndo chukua hiyo ya Maroon Entertainment. Mimi ndo jamaa lako naitwa Jivas. Siku zote nakuleteaga vitu exclusive kabisa. Kama kawa unaweza kunipata Instagram, Facebook na Twitter. Natumia Maroon Entertainment. Twende zetu YouTube alafu subscribe pale ukaone mafakti mengine kama haya, au vipi? Mpaka wakati mwingine mwanangu. Ciao.
What we're going to do, James, is we're going to let's rip.
Yeah, you don't need to rub it in, Anne-Marie. Just leave it.
We're just 5,
4, 3, 2, 1.